Ukisikia jina Michael Jackson, kwa kweli unakutwa na makumbukumbu ya vile densi vyake na wimbo vyake vilivyoridhisha. Michael Jackson, mfalme wa pop, hii hapa historia yake. Mfalme huyu alizaliwa tarehe 29 Agosti mwaka wa 1958 huko Gary, Indiana, pande za Marekani. Michael Jackson alionyesha vipaji vya kipekee akiwa bado mchanga mtoto. Akiwa mwanachama mdogo wa Jackson 5, aliwavutia mashabiki kwa sauti yake ya kuvutia na uwezo mkubwa wa kuimba na kucheza na kutingisha viuno. Ukarisma wake na uwezo wake wa kuimba vilimtambulisha na kuipeleka Jackson 5 kufikia umaarufu wa kimataifa na nyimbo kama vile I Want You Back na ABC.
Oh, baby, give me one more chance. Won't you please let me back in your heart? Oh, darling, I was blind to let you go. But now since I see you in his arms, I want you back. Yes, I do now. I want you back. Ooh, ooh, baby. I want you back. Yeah, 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 yeah. I want you back. Na, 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 na. Can't live without your love. Just one long sleepless night.
Mwaka wa 1979 Michael Jackson alianza kazi yake ya kujitegemea na albamu ya Off the Wall ambayo ilionyesha mtindo wake mpya wa muziki na uvumbuzi wake wa kucheza. Nyimbo kama vile Don't Stop na Till You Get Enough na Rock With You zilimtambulisha kama nyota wa kipekee wa muziki na kumweka kwenye nafasi ya mafanikio makubwa katika miaka ya 1980. Albamu yake Thriller iliyotoka mwaka wa 1982 ilikuwa ni mwanzo wa mafanikio makubwa, na video zake maarufu na utayarishaji wake wa kipekee. Thriller ilikuwa albamu iliyovunja rekodi ya kuuzwa zaidi duniani. Michezo yake ya kucheza ikiwa pamoja na Moonwalk iliwafanya watu duniani kote kufurahia na kumthibitisha kama msanii asiye na kifani. Zaidi ya muziki wake, Michael Jackson alitumia umaarufu wake kusaidia wengine kupitia misaada ya kibinadamu na kusaidia haki za watoto. Upendo wake kwa watu uliwagusa wengi, kumfanya awe mfano wa kutazamwa katika kufanya mabadiliko chanya duniani. Ushawishi wa Michael Jackson unaendelea kuwa na athari kubwa kwa vizazi vijavyo. Muziki wake unawapa motisha wasanii kote ulimwenguni na michezo yake ya kipekee imeacha alama isiyoweza kufutika au kutupiliwa mbali katika tamaduni za pop. Urithi wake kama mtu mwenye ubunifu mkubwa katika muziki na ikoloni ya utamaduni unaendelea kuishi, kumbusha kuwa muziki wake utadumu milele na milele. Ama kweli hii ni maisha ya Michael Jackson ambaye ndiye mfalme Wa pop music.